CEO alikuja kuchunguza ufanyaji kazi wa watu kwenye kampuni yake. Alikuta kuna dada anaangalia movie muda wa kazi. Akaamua kukaa karibu naye makusudi. Binti alijua CEO ni mfanyakazi mpya.
Kwenye haya maisha anatakiwa uwe mjanja, usifanye kazi sana. Kuna muda unaangalia movie, bosi akija unajifanya unafanya kazi.
CEO alikasirika, lakini hakutaka binti ajue kwamba yeye ni mmiliki wa hii kampuni. Akamtumia message msaidizi wake. Waambie watu wa IT wapunguze spidi ya internet. Internet ya kampuni ikawa nzito kupitiliza. Wafanyakazi wakaanza kulalamika.
Internet ikiwa slow kama hivi, unaanza kuangalia movie kupitia simu yako. Unaifunika simu kwenye file ili wasikuone kwenye CCTV kamera.
CEO alishindwa kabisa kuvumilia tabia za huyu binti, akaamua kutuma message. Naomba huyu binti afukuzwe kazi mara moja. Binti akatumiwa message kuwa anatakiwa kuandika barua ya kujiuzuru sasa hivi.
Nishaharibu maisha yangu.
CEO alishangaa kuona kila mtu pale kazini hayuko serious na kazi kabisa. Wafanyakazi wote walikuwa busy na simu zao, wengine wanazurura zurura. CEO alimaindi kichizi, akaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya manager. Naomba wafukuze kazi wafanyakazi wote. Wafanyakazi wote wakakusanya vitu vyao wakaondoka. Huyu dada peke yake aliendelea kubaki ofisini. Wewe mwanamke, kwa nini bado hujaondoka?
Nimempa rushwa meneja, ndio maana hajanifukuza kazi.
Umemuhonga shingapi?
Sijampa hela, nimempa pipi tatu.
CEO alimaindi kichizi, akaenda moja kwa moja kwa meneja. Meneja, kwa nini hujamfukuza kazi yule binti? Yule mwanamke ana mchango muhimu sana kwenye project inayoendelea. Kama kuna ulazima wa kumfukuza kazi, tusubiri project iishe. Siamini kama huyu binti pamoja na usumbufu wake wote ana umuhimu kiasi hiki. Binti alienda kukaa na rafiki yake muda wa chakula cha mchana.
Kuwa makini, mmiliki wa kampuni yuko kwenye hii kampuni anaichunguza kisirisiri. Anachunguza kisirisiri? Ndiyo, na kutoka asubuhi amekaa pembeni yako. Mungu wangu, ningejua nisingemfundisha tabia za uvivu kazini. Jifanye bado hujajua kama yeye ni mmiliki wa kampuni. Fanya kazi kwa uhodari mbele yake.
Waliporudi kazini, binti alikwapua simu ya CEO kwa kono lake la kushoto.
Kwenye hii kampuni haturuhusiwi kutumia simu muda wa kazi. Mmiliki wa hii kampuni hana baya, ana roho nzuri sana. Fanya kazi kwa bidii.
Mwagia maji CEO kwa kono lake la kulia kwa bahati mbaya. Meneja akaingia na wafanyakazi wapya kuwatambulisha kwa mmiliki wa hii kampuni. CEO akavua koti haraka haraka akajiziba mapaja. Mwanamke akateleza akadaka koti kwa bahati mbaya akaanguka nalo. Meneja pamoja na wafanyakazi wapya walijua CEO amejikojolea. Je, CEO atajitetea vipi? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama alitoboa au la. Story nzima iko hapo, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, utanifokea hapo kwenye comment, nitapata hasira, nitafuta hiki channel.